Ndugu mtazamaji, karibu katika makala kutoka HTM TV. Ni mimi mtayarishaji wako pamoja na msimuliaji wako Hassan Thabiti Mchau. Karibu. Leo nimekutayarishia historia ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri, ila majina yake yote ni Agrey de Asile Joshua Mwanri. Alizaliwa miaka 63 iliyopita. Alizaliwa tarehe 17 mwezi wa Julai mwaka 1955 mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa Agrey Mwanri alipata elimu yake ya msingi huko huko mkoani Kilimanjaro kabla ya kujiunga sekondari ya Old Moshi na baadaye kwenda kujiunga University of Dar es Salaam UDSM. Mheshimiwa aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Siha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kuteuliwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete kuwa naibu waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa. Hiyo ilikuwa ni muhula wa kwanza wa awamu ya 4 ya Jakaya Mrisho Kikwete. Na muhula wa pili Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu. Na muhula huu wa awamu ya 5 Mheshimiwa John Pombe Magufuli amemteua Agrey Mwanri kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri ameonekana kuwa mcheshi na mchapakazi katika mkoa wake wa Tabora hadi kupata umaarufu nje ya mkoa wake wa Tabora. Hii ni kufuatia na misemo ya hotuba zake mbalimbali kama vile fyekelea mbali, sukuma ndani, soma hiyo.
Soma hiyo. Wewe mtu wa mkoa wewe, njoo huku. Nataka unisomee hapa. Hey, come on man. Nataka nisikie hii. Habari imekwisha. Anayebisha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha kijingajinga sana, nyosha mkono, jifanya unajikuna. Jifanya unajikuna. Hawa wote ni kuchota wote na kusukuma ndani wote. Wote unaweka ndani.
Misemo yake hii imefanya Mheshimiwa Agrey Mwanri kufuatiliwa kila hotuba zake.
Msipofanya hivyo mmeliwa. Itakwenda jengo litajengwa, litakumaka, litapiga crack. Ndio kizaazaa kitaanza hapa, alafu ndio tutakimbizana humu ndani bila mpangilio. Kwa hiyo kitabu hiki hapa kilichopo hapa, engineer yeye hajawahi kusaini hapa.
Yupo huyu anayekujaga hapa, yupo site msimamizi.
Nasema hivi, wewe mimi sizungumza habari nayo.
Mimi sija
Wewe ni nani hapa? Katika hii halmashauri wewe ni nani?
ni engineer
Kazi yako ni nini?
kusimamia.
Sasa kwa iweje saizi wamefikia hatua hii, wewe engineer hata siku moja hukuwahi kufika hapa?
Nilishai kufika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kitabu cha wageni hiki hapa. Engineer huyu anatusaidia nini? Nimesema Tabora, nimerudia, nimerudia, nikawakumbusha, nasema maengineer hao waondoe kama hawako. Sasa unasimamia nini wewe? Kazi yako ni nini? Na unajua kabisa kwamba wewe ndio umesomea mambo haya. Hawa wakikorofisha hapa karibu hapa, wewe ndiye tunayekuuliza hapa. Hujawahi kuja hapa. Umekuja leo kwa sababu umesikia mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa inakuja hapa, ndio unakuja. Hey, come on man, nataka nisikie hii. Hapa akitoa maelekezo kwanza haji, kitabu hakiko. Wewe angalia huyo engineer huyo ndio huyo hapa tunagombana naye hapa, atakuingiza mkenge hapo. Eh? Naam. Kwa nini kusikiliza huyo atakusomea hapa, naweza kusomea, najua kizaazaa kimeanza hapa. Wewe mtu wa mkoa wewe, njoo huku. Nataka unisomee hapa, nataka ujue hizi chuma size gani nimesema kwenye ramani huko. Nataka nione kwa maandishi hapa, usiniambie vitu kutoka kichwani mwako. Na wewe ndiye msimamizi mkuu wa shughuli hii hapa. Ndio maengineer wenyewe nawaambieni hapa, mnaweka maengineer makanjanja hapa. Hawezi kusoma ramani hapa, hawezi kutuambia kwamba size hii ni size gani. Unakuja hapa, unakaa hapa, haji hapa kwenye site, haji kuangalia na ujenzi unaendelea, watu wanaweka chuma yote hapa. Ndivyo mnavyoibiwa hapa.
Misemo yake haikuishia kutumiwa na wananchi wa kawaida tu, bali hata ma DJ maarufu hapa Tanzania wanatumia misemo ya mheshimiwa huyu katika matamasha ya muziki. Hii inapelekea watu kufurahishwa na misemo yake. DJ wa kituo cha utangazaji East Africa Television, yani EATV, DJ Sama, yeye ameenda mbali hadi kufikia hatua ya kumtungia wimbo Mheshimiwa Agrey Mwanri uitwao Sukuma Ndani.
Hey, come on man, nataka nisikie hii. Soma hiyo. Wewe mtu wa mkoa wewe, njoo huku.
Nataka unisomee hapa. Hii ni ngapi hapa?
90, 9, 90, 9.
Hii ni ngapi hapa? Hii ni ngapi hapa? Soma hiyo. Sukuma ndani. Fyekelea mbali. Sukuma ndani. Fyekelea mbali.
Wimbo huo wa Sukuma Ndani unatokana na DJ Sama kuunganisha vipande vya misemo ya Mheshimiwa Agrey Mwanri ambaye huwa akitoa katika hotuba zake mbalimbali mkoani Tabora. Wimbo huo umefika mbali hadi kushikilia chati mbalimbali katika mtandao wa YouTube. Mpaka sasa mheshimiwa hajasema lolote kuhusu nyimbo hiyo, ila amesema anaupitia bado kuona una maudhui gani. Zaidi mheshimiwa akihojiwa na Ayo TV amesema anapenda watu wanavyopenda misemo yake, ila ameenda mbali kwa watu wanaokata vipande vya misemo yake na kuunga na hotuba za mheshimiwa rais, hivyo huonekana kama hamheshimu rais. Agrey Mwanri ameongeza kuwa anamheshimu sana Rais John Magufuli, ndiye aliyemteua kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora sababu anamwamini. Na huu ni mwisho wa makala niliyokuandalia kutoka HTM TV. Ni mimi mtayarishaji wako na msimuliaji wako Hassan Thabit Mchau. Kupata mwendelezo wa makala zetu kutoka HTM TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya notification iliyopo chini ya video hii. Kikubwa zaidi, ulike na ucomment. Mawazo yako ni muhimu kwetu. Asante.